Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.
Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikilize masomo na tafakari ya Dominika ya pili ya Majilio mwaka B wa Kanisa. Wapendwa ndugu zangu, kipindi cha Majilio ni wakati wa neema kwetu. Ni wakati wa neema kwetu kuandaa mioyo yetu kuwa tayari kumpokea Kristo siku ya Noeli. Mtima wa sikukuu ya Noeli ni Kristo mwenyewe. Hatupaswi kuruhusu tupotee au tulegee tunapoielekea Noeli tukisahau lengo au msingi wa sikukuu hii ya Noeli. Majilio ni wakati wa neema kutukumbusha kuwa Kristo ndiye sababu ya kuwepo Noeli. Kipindi cha Majilio ni kama sauti ya Yohane Mbatizaji iliayo nyikani, kutualika tutengeneze njia ya Bwana na tunyooshe mapito yake. Ukirejea Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 3 utakutana na maneno haya. Tunaalikwa kujiandaa kwa ajili ya nini? Lengo kuu la sehemu ya kwanza ya Majilio kila wakati ni maandalizi kwa ajili ya ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kanisa linangoja ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa sababu itakuwa ni ushindi wa Kristo dhidi ya maovu na kusimika utawala wa Kristo ulimwenguni utakaotamalaki milele. Mpango wa Mungu utatimizwa ulimwenguni. Katika hili juma la pili la Majilio mwaka B wa Kanisa, tunaendelea kusubiri na kujiandaa kwa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kipekee zaidi, Dominika ya pili ya Majilio, Kanisa linatualika kutafakari habari njema zinazoletwa na kipindi hiki ya kuwa Kristo anakuja. Katika muktadha huo, tunapaswa pia kutafakari sababu ya ujio wake, na muhimu zaidi ni kujua tunapaswa kufanya nini katika kipindi hiki cha kusubiri ujio wake. Ndugu zangu, tunapaswa kutambua kwamba sababu ya Kristo kuja ni kwa kuwa anatupenda. Anakuja ili tupate msamaha wa dhambi, kutufariji, kutukomboa, na anakuja kufanya upya vitu vyote tukiwemo sisi. Dominika ya leo, masomo yote yanatuelekeza kutafakari mwaliko wa kuandaa au kutengeneza njia ili Kristo anapokuja apite na kufika kwetu. Tunajiandaaje? Masomo ya leo yanatuelekeza kujiandaa kwa namna zifuatazo. Kwanza, kutubu dhambi zetu. Pili, ni kutambua hitaji la kuishi kitakatifu na maisha yasiyo na doa. Haya yote yanatuandaa kuhakikisha tumejiandaa kikamilifu kumpokea Kristo Bwana wetu atakapokuja katika utukufu wake. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 40 aya ya kwanza mpaka ya 5 na aya ya 9 mpaka 11.
Wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, Imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuihimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua, na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Lakini kama ilivyo ahadi yake, tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya, ambayo haki yakaa ndani yake. Kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamna mawaa wala aibu mbele yake. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patasawazishwa. Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Wewe uhubirie Sayuni habari njema, panda juu ya mlima mrefu. Wewe uhubirie Yerusalemu habari njema, paza sauti kwa nguvu, paza sauti yako, usiogope. Iambie miji ya Yuda, tazameni Mungu wenu. Tazameni, Bwana Mungu atakuja kama shujaa, na mkono wake ndiyo utakaomtawalia. Tazameni, thawabu yake i pamoja naye, na ijara yake i mbele zake. Atalilisha kundi lake kama mchungaji, atawakusanya wanakondoo mikononi mwake na kuwachukua kifuani mwake, nao wanyonyeshao atawaongoza polepole. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na Injili inatoka katika Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 8. Karibuni tusikilize Injili. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Utukufu kwako ee Bwana. Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 8. Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya. Tazama, namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako. Sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyoosheni mapito yake. Yohane Mbatizaji alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi, nao wa Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto Yordani, wakiziungama dhambi zao. Na Yohane alikuwa amevaa singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, akala nzige na asali ya mwitu. Akahubiri akisema, yu aja nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuinama na kulegeza gidamu ya viatu vyake. Mimi niliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa ndugu zangu, ujumbe utakaotuongoza katika tafakari ya masomo siku ya leo unasema, itengenezeni njia ya Bwana, Kristo atakuja tena. Itengenezeni njia ya Bwana, Kristo atakuja tena. Ndugu zangu, katika somo la kwanza Kuna badiliko la unabii wa Isaya kutoka maombolezo na kuwa unabii wa matumaini. Alihama kutoka kusema laiti ungepasua mbingu, na usemi sasa ukawa itengenezeni njia ya Bwana, tazama Bwana Mungu atakuja kama shujaa. Sala ya Isaya ya matumaini Dominika iliyopita inaonekana kuelekea kuzaa matunda mapema kabisa. Hivyo leo anatamka kwa ujasiri kabisa akisema, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu. Juma lililopita tulimsikia Nabii Isaya akiomba akisema, laiti ungepasua mbingu na kushuka. Lakini leo mtindo umebadilika. Sasa anaonekana mwenye matumaini makubwa kama mtu aliyeanza kuona au kupata majibu ya maombi yake. Hii ni ishara ya mafanikio. Kama Nabii Isaya anavyoonyesha kupiga hatua ya matumaini, na sisi pia tunapaswa kupiga hatua kumsogelea Mungu katika kipindi hiki cha Majilio. Unabii wa Isaya siku ya leo kwetu sote ni kichocheo cha matumaini makubwa ya kuwa ukombozi wetu upo karibu. Tunavyoendelea kusubiri na kujiandaa kwa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, ingawa bado hayajakamilika, bado tuna mategemeo ya kwamba si mbali. Badala ya kubweteka, tunapaswa kuamshwa na sauti hii isemayo, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, maana Bwana yu karibu kuja. Kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli waliokuwa utumwani Babeli, wanatulizwa na maneno ya Nabii Isaya akiwahakikishia kuwa utumwa wao unakoma, watarudishwa katika nchi yao ya asili. Anawaalika wajiweke tayari kwa kuwa ujio wa mkombozi na mchungaji wao mwema umekaribia sana. Ndugu zangu wapendwa, sisi Wakristo kwa kuipokea imani kwa sakramenti ya ubatizo, kwa kuendelea kuwa na matumaini kwa kushiriki masakramenti, kwa kulisoma, kulitafakari neno la Mungu na maisha na mafundisho ya kanisa, tunapewa matumaini makubwa ya kwamba ujio wa Kristo upo karibu sana. Tupo karibu sana kukutana na Kristo ana kwa ana. Lakini hayo tusiyaweke kama ni matumaini ya mbali sana, kwa sababu yamkini huenda ni kesho, yamkini huenda ni leo jioni, ni wakati wa kukutana na Kristo. Vivyo hivyo katika safari yetu ya maisha hapa duniani, tunaalikwa na Nabii Isaya na huu moyo wa wana wa Israeli wanaopokea ujumbe wa Nabii Isaya ya kuwa tusikate tamaa, tusipote tumaini katika lolote lile tulilochagua kumtegemea Mungu. Tumtegemee Mungu katika kila jambo, tumtegemee Mungu katika kila hali, kwa sababu wakati wake hautabiriki, wakati wake si mbali. Kwake mchana na usiku ni mamoja, kwake miaka 1000 ni sawa na siku moja. Huenda siku imekaribia, huenda wakati wa kupata majibu upo karibu sana. Tusikate tamaa, tuendelee kumngoja Kristo. Tupewe matumaini na maneno ya Nabii Isaya anaposema, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wetu. Tutulize mioyo, tuwe na matumaini, Mungu wetu yu karibu. Katika somo la pili, Mtume Petro anatuhakikishia kwamba kwa hakika Kristo atakuja tena mara ya pili. Kama alivyosema Nabii Isaya, Petro naye anachochea matumaini ya ujio wa Kristo. Anatutia moyo kwamba tusipoteze tumaini kwa ahadi za kinabii kuhusu ujio wa Kristo kwa sababu ya mtazamo wetu wa ukomo wa muda na majira, bali tutambue kuwa mipango ya Mungu haifungwi na ukomo wa muda wala majira wala mahali. Petro aliandika waraka huu katika kipindi ambacho Wakristo walianza kukata tamaa juu ya ahadi ya ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo, na hii ni kutokana na mafundisho potofu ya manabii wa uongo na wazushi wakati ule. Leo Mtume Petro anatupa mafundisho yafuatayo. Kwanza anatuambia tunachohesabu kama muda mrefu sana kwetu, kwa Mungu si kitu. Ndiyo maana kuna msemo maarufu usemao, wakati wa Mungu ndiyo wakati sahihi. Hivyo Tusiseme tumekwenda mbali sana. Tusiseme siku zimekuwa nyingi sana. Tusiseme majira haya ni marefu sana, kwa sababu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Pili, Mtume Petro anatupa ujumbe msingi kwa siku ya leo akisema siku ya Bwana imekaribia. Siku ya Bwana ambayo Petro anatuambia siku hiyo, anasema itatokea ghafla bila kutegemewa kama mwizi. Hivyo Petro anatukumbusha tunapaswa kufanya nini wakati tunasubiri siku ya Bwana. Anatuambia tuwe katika hali gani wakati tunapoendelea kusubiri. Anasema tudumu katika mwenendo mtakatifu na utauwa, tukitazamia ujio wa siku ya Bwana. Haja ya kuboresha maisha yetu na mienendo yetu ni muhimu sana, na ndiyo kiini cha ujumbe wa Petro siku ya leo. Ndugu zangu, katika Injili Dominika ya leo tunasikia Yohane Mbatizaji anabatiza watu, anawaandaa kwa ujio wa Kristo. Yohane naye kama nabii Isaya anatuletea habari njema za ujio wa Kristo. Anatoa mwito wa wazi kabisa wa kufanya toba na kuungama ili kupata msamaha wa dhambi. Je, tunaungama ili nini hasa? Ungamo letu liguse nyakati ambazo tulizomkataa Mungu kwa maneno na matendo yetu, nyakati tulizojikatalia kutenda mema tuliopaswa au kwa hisani, nyakati tulizorudi nyuma au kuwarudisha wenzetu nyuma kwa makusudi wasimkaribie Mungu, nyakati tulizowadhulumu wenzetu kwa ndimi zetu au kwa matendo yetu, nyakati tulizoshindwa kuwa waaminifu kwetu wenyewe na kwa wengine, na nyakati tulizoshindwa kuishi kitakatifu na kwa utauwa, kama ulivyo mwaliko wa Mtume Petro siku ya leo katika somo la pili. Ndugu zangu, kipindi hiki cha Majilio ni wakati wa sisi wenyewe kusema, Mungu tumekosa, Mungu nimekosa, Mungu utusamehe. E Mungu unisamehe kwa kuwa nimetenda dhambi. Hiki ni kigezo muhimu cha kumpokea Kristo kwa mastahili, na ndicho nabii Isaya, Yohane Mbatizaji na Mtume Petro wanachomaanisha siku ya leo. Itengenezeni njia ya Bwana na muishi kitakatifu na kwa utauwa. Kama tukitubu kweli kipindi hichi cha Majilio, ukombozi unaoletwa na Kristo utakuwa ni wa kwetu, na tutakuwa sehemu ya jamii mpya anayokuja kuikomboa kwa pendo lake. Kama tukifanya toba ya kweli, hatuna haja ya kuiogopa siku ya Bwana, bali tutaingoja kwa furaha na kwa hamu kubwa. Habari za ujio wa Kristo kwetu isitafsirike kama tishio, bali zichochee ndani mwetu bidii ya maandalizi kwa kuungama, kuishi kitakatifu, kuishi kwa wema na kwa hakika mategemeo yaliyojaa furaha ya ukombozi wetu. Ndugu zangu, muhusika mkuu wa Injili ya leo ni Yohane Mbatizaji. Maisha yake yalichochewa na hamu ya kumwonyesha Kristo kwa wengine na kuutangaza ujio wa ufalme wa Mungu. Yohane alivunja ukimya na alileta sauti ya kinabii ambayo iliadimika kwa karne nyingi. Ujumbe wake ni sawa na wa manabii wa Agano la Kale waliowaonya watu juu ya kukosa kwao uaminifu na kuamsha moyo wa toba ya kweli. Katika Injili ya leo tunafunuliwa mambo manne ya muhimu sana. La kwanza ni utimilifu wa unabii. Injili inaanza kwa kuwanukuu manabii Isaya na Malaki kuonyesha utume wa Yohane Mbatizaji ni utimilifu wa unabii, na hii inadhihirisha mwendelezo wa ufunuo wa Mungu kupitia manabii wake. Ndiyo maana mwinjili Marko anaanza injili hii kwa kumnukuu nabii Isaya akisema, "Tazama namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako." Huyu mjumbe anayetajwa ndiye Yohane Mbatizaji anayekuja kutimiliza ile kazi ya kinabii Ya kuwaandaa watu kwa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo Injili ya leo inadhihirisha utimilifu wa unabii kuhusu ujio wa Masiha ambaye ndiye Yesu Kristo Bwana wetu. Pili ni maandalizi ya kumpokea Masiha. Nafasi ya Yohane Mbatizaji ni mtengenezaji njia wa Kristo. Mahubiri na ubatizo aliyoongoza ni kuandaa mioyo ya watu na utashi ili kumpokea Kristo aliyekuwa karibuni kuja. Jambo la tatu, tunatambua kuwa ubatizo ni alama ya toba. Kitendo cha Yohane Mbatizaji kubatiza watu kando ya mto Yordani kinaashiria toba na utakaso wa dhambi. Kitendo hichi ni alama ya mageuzi ya ndani kabisa yaliyohitajika ili kurejesha uhusiano kati ya Mungu na wanadamu ulioharibiwa kwa dhambi zetu. Ndugu zangu, ukisoma kitabu cha Yoshua sura ya 3 aya ya 5, Yoshua anawaambia wana wa Israeli, jitakaseni maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Yoshua anapowaambia Waisraeli maneno haya, walikuwa kando ya mto Yordani tayari kuuvuka na kuingia nchi ya ahadi. Hivyo Yoshua anaonyesha umuhimu wa kuingia nchi ya ahadi wakiwa wametakasika, wakiwa safi. Na Yohane Mbatizaji anaposimama kando ya mto Yordani akiwabatiza watu na kusisitiza kufanya toba, ni kama Yoshua anayetaka watu watakasike, watu wajitakase dhambi zao ili waingie nchi ya ahadi. Nasi Yohane Mbatizaji anatuita tujitakase, tujisafishe na dhambi ili tuingie nchi ya ahadi, yaani tukakutana na Kristo ana kwa ana, yaani tuwe usafi tunaostahili kumpokea Kristo atakapokuja tena. Namna ya kwanza tunayompokea Kristo ni kwa kushiriki Ekaristi Takatifu. Ndugu wapendwa, kabla ya kukomunika kila wakati lazima kujiandaa, lazima kujiweka safi kwa kuitakasa mioyo yetu kwa kutubu na kujuta na kuacha kabisa dhambi zetu, ili Kristo anayeingia kwetu akute tukiwa safi na tuliotakasika. Na namna nyingine, tunapoelekea kipindi cha Noeli, tunaposherehekea ujio wa Kristo kwetu, tutambue Kristo hakai mahali pachafu. Kristo hakai nyumba ya wenye dhambi. Hivyo ni lazima tutubu dhambi zetu, ni lazima tutakasike, ndipo tustahili kumpokea Kristo. Jambo la nne ni kwamba Injili ya leo inaonyesha mwisho wa Agano la Kale na mwanzo wa Agano Jipya. Utume wa Yohane Mbatizaji uliweka mpaka kati ya Agano la Kale na Agano Jipya liletwalo na Kristo mwenyewe. Ni kuhama kutoka sheria na manabii na kuingia katika neema na kweli iletwayo na Kristo mwenyewe. Ndugu zangu, tuhitimishe kwa kutambua kwamba masomo yote ya Dominika ya leo yanatufanya tutafakari mambo yafuatayo. Kwanza, tunaalikwa kumruhusu Roho Mtakatifu ageuze mioyo na utashi wetu. Yohane alihubiri toba, kuachana na dhambi na kuifuata njia mpya iongozwayo na neno la Mungu. Kwa njia ya ubatizo wa maji na Roho Mtakatifu tunauvaa utu mpya na kuingia katika ufalme wa Mungu. Kristo ndiyo njia ya sisi kuuvaa utu mpya. Neno la Mungu lina uwezo wa kubadili kabisa maisha yetu ili tuweze kuwa mwanga utakaomdhihirisha Kristo kwa watu wengine. Nasi pia kwa kulisikia neno la Mungu na kulipokea, tunabeba wajibu kama wa Yohane Mbatizaji kumdhihirisha Kristo kwa watu. Sisi ndiyo ile sauti inayowaalika watu kumpokea Kristo. Na ningependa tuhitimishe na maneno yafuatayo: faraja ya Noeli. Faraja ya Noeli. Katika somo la kwanza siku ya leo, kitabu cha Nabii Isaya sura ya 40 aya ya kwanza na pili anasema, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Nabii Isaya anatuhakikishia kuwa ujio wa Kristo unakuja kuponya majeraha ya dhambi na kufufua mahusiano yaliyojeruhiwa kwa dhambi. Yohane Mbatizaji anatuambia kuwa Kristo anakuja kutubatiza kwa Roho Mtakatifu. Na katika sekwensia ya Roho Mtakatifu kuna mstari unasema, pasha moto ubaridi. Tumuombe Roho Mtakatifu apashe moto ubaridi unaosababisha mahusiano yetu na Mungu yasiwe mazuri. Apashe moto ubaridi unaofanya tusitambue maovu yetu. Apashe moto ubaridi unaofanya tusiwe katika mahusiano mazuri na wenzetu. Apashe moto ubaridi unaofanya tusiwe waaminifu katika viapo vyetu vya ndoa au viapo vya useja na masakramenti mbalimbali. Apashe moto ubaridi unaofanya kipindi hiki cha Majilio kisilete mabadiliko katika maisha yetu ya kiroho. Wapendwa ndugu zangu, nihitimishe kwa kukumbusha juu ya mahubiri ya Yohane Mbatizaji anayesisitiza tutubu ili kumpokea Kristo. Dominika hii ya leo iwe ni king'ora cha kutukumbusha kufungua njia ya ujio wa Kristo, yaani kusafisha mioyo yetu kwa kuungama dhambi zetu, lakini pia kusuluhisha mahusiano yoyote yenye dosari kati yetu na Mungu na binadamu wenzetu. Mungu atujalie neema ya kusikia sauti ya Yohane Mbatizaji na kuamua kufanya mageuzi ya ndani kabisa ya maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Shemasi Aidan Mtui wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka parokia ya Kupaa Bwana Manyoni, Jimbo Katoliki la Singida. Itukuzwe damu ya Kristo milele amina.
Na neno la Mungu twende kuhubiri, tushirikishane tone la upendo. Mahangaiko ya watu tujifunze, tushirikishane tone la upendo. Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.